Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka baadhi ya wakazi wa mkoa huo kuacha kuingiza siasa kwenye mambo ya muhimu hususan yale ya afya, kwani haitasaidia, badala yake zitawachelewesha na kusababisha kuwa na madhara makubwa zaidi. RC Chalamila ametoa kauli hiyo Januari 26, 2025 wakati wa mkutano na waandishi wa habari ofisini kwake jijini Dar es Salaam mara baada ya taarifa iliyotolewa na chombo kimoja cha habari kumnukuu kauli yake aliyomwambia mwananchi mmoja wa Temeke kuwa kama hana vifaa vya kujitibu hospitali aende akajifungue nyumbani, akieleza kuwa taarifa hiyo imenukuliwa kimakosa kwa sababu dhamira ya kauli hiyo ilikuwa kuhamasisha wananchi kuwekeza kwenye afya huku ikisaidiana na serikali. Hii ni News Update Media.
Ni kweli na mimi nimeiona taarifa ambayo inazunguka kwenye vyombo vya habari kwa siku ya leo, kwa maana tarehe 25 na tarehe 26 ambayo inazunguka, na ni taarifa ambayo nilikwisha itoa muda mrefu kidogo. Cha kuelewa ni kwamba wakati huu tunapoelekea kwenye chaguzi, mara nyingi sana huwa kuna upotoshaji wa taarifa kwa umma. Na nikisema upotoshaji wa taarifa kwa umma, namaanisha kwamba unapotaka kufafanua maana ya jambo lolote, ni vizuri sana kufahamu muktadha wa mazungumzo wa hoja iliyopo mezani, kwamba it is much better to capture and understand the user's context unapotaka kufanya interpretation ya maana yoyote. Hoja kubwa ambayo tulikuwa nayo kwa upande wa Temeke, kwa wale ambao mlihudhuria, mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alituma madaktari bingwa kuja kutoa huduma kwa gharama nafuu katika hospitali nyingi, lakini katika ukanda wa Mashariki. Na kama mnakumbuka vizuri, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanalalamikia kwamba ni vizuri huduma ikawa bure kabisa kuliko kuwa kwa gharama nafuu. Na hapo ndipo mimi katika ufunguaji wa taarifa yangu nilisisitiza kwamba
Akina mama na akina baba, mnatunza hela kukarabatia nyumba, mnasahau hela kukarabatia afya. Afya ikiyumba, huwezi kwenda kulala kwenye afya mwenzio, lakini nyumba yako ikibomoka, utalala kwenye nyumba mwenzio.
Na katika mazungumzo yangu nilitoa taarifa kwamba ukienda katika hospitali za private utagundua kwamba gharama ni kubwa sana kuliko hospitali zetu za serikali. Lakini pamoja na hayo, kama mnakumbuka vizuri, nilisema wakati fulani tukitaka kuulizana kwa upande wa Temeke, watu wengi au watu wachache hupenda sana kucheza ngoma za vigodoro na kusahau kuwekeza kwenye afya zao.
Je, itakapotokea kigodoro kimetumia shilingi 100,000 halafu kesho ukaumwa ukaambiwa tiba yako inatakiwa 20,000 na mwisho wa siku kawa huna, halafu ukakaa nje ya geti ukaanza kupiga kelele kwamba madaktari wameshindwa kuhudumia kwa sababu wameleta unyama wa kutokuhudumia kwa kuwa wewe umekosa 20,000, lakini jana uliwekeza 100,000 kwenye kigodoro. Je, wewe unastahili kusaidiwa au unastahili kufukuzwa? Ningelikuwa ni mimi ndio daktari, natakiwa nikutimue na viboko juu na utalala mochwari kwa siku mbili ukiwa hai. Ukitoka na kuja tena kukuelimisha kwamba tunafahamu wewe unahitaji starehe, unahitaji furaha, lakini kwanza furaha ya dhati iwe ni kuwekeza kwenye afya yako.
Na tulisema unaweza ukakuta mtu ametumia 100,000 leo kwenye ngoma ya kigodoro, kesho anakwenda hospitali, mtu huyo ambaye yupo kwenye kundi la exemption ya tiba, alafu atakapofika hospitali madaktari wanapoweza kukufafanulia jambo kwamba leo kuna kitu tumeishiwa, hebu tukae kama familia tuone tutakipata wapi kitu hicho, kama tunaweza tukachangiana. Haraka haraka imekuwa ni kawaida watu kupiga simu kwa mkuu wa mkoa, kupiga simu kwa chama chote cha kisiasa, kupiga simu ama kwa mkuu wa wilaya na kuhoji kama hiyo ni haki. Sasa mimi kama mkuu wa mkoa nina wajibu mkubwa sana wa kufafanua masuala kadhaa, kwamba kwa mtu ambaye unakwenda kwenye nonsense, unaweka fedha kwenye vitu nonsense, unasahau kuweka fedha inayohusu afya na tiba katika hospitali zetu, Watu hao nilisema, kama mnanikumbuka na wengine, nilisema watu hao wanapaswa kuwa hata na adhabu zingine ambazo zitastahili katika hospitali zetu. Kwa hoja yetu ya msingi iliyokuwepo, nikasema inaweza ikatokea hospitalini, mara nyingi kwa makundi maalum huwa vitu vinakuwa ni bure ama huduma zinakuwa ni bure, lakini ukikuta kitu ni bure automatically lazima kitaisha haraka kuliko kitu kinacholipiwa fedha.
Haiwezekani kila siku hospitali ikawa ina vifaa vyote viko sawa sawa. Kama umetunza gloves kwa ajili ya wagonjwa bure, ujue zile gloves zitakwisha kwa sababu wagonjwa wako wengi. Wewe unataka mwanao atoke tumboni au mwanadamu kama wanadamu wengine. Umeambiwa vifaa hivi kwa sasa vimekwisha, lakini sasa uko kwenye uchungu, lazima ujifungue. Jamani ndugu, kama mna 20,000 hapo, tuchangiane hapa, mgonjwa wetu huyu ajifungue. Kweli mkuu wa mkoa, hii ni haki? Akichelewa tumboni, kitakachokufa sio hospitali, atakayekufa ni mtoto wako, hata wewe mwenyewe, kwa uzembe mdogo ambao unao.
Sasa tunapokaa kujadiliana na madaktari kuhusiana na jambo hilo, ni muhimu wa Tanzania na hasa Dar es Salaam kuelewa dhamira ya daktari kabla hujaenda kwenye chombo cha habari. Sasa the way inavyoruka katika vyombo vyetu vya habari, inaruka ezifu kama vile nimesema ni muhimu wewe kununua gloves katika hospitali. Sasa kwa kuwa wengi mlikuwepo kwenye mini siku hiyo, ni vizuri pengine mkawa mnazirusha hizo clips kwa upana wake ili angalau watu waweze kuelewa. Na jambo la pili ambalo pia tulifanua ni kuhusiana na malalamiko makubwa yanayohusiana na wagonjwa wetu, hasa wanapofariki, ndugu kuilalamikia serikali kwamba serikali inazuia maiti za ndugu zao. Nilisema
Nimesema nazungumza kwa lugha kawaida ili muweze kunielewa. Sasa hivi amekuwepo malalamiko na wanasiasa nao wanayadaka malalamiko hayo. Mtu analalamika, baba, huku na unyama, mgonjwa wangu amekufariki, wamekataa kabisa, hawataki kabisa kutupatia mwili. Unadaiwa? Ndio, milioni 2 tu. Sasa jiulize swali, ulipokwenda na mgonjwa wako akiwa hai, walimpokea hawakumpokea? Walimpokea. Walimtibu hawakumtibu? Walimtibu. Yule daktari alitumia dawa za kwake, dawa za Rais Samia, za Rais Samia. Sasa kama mgonjwa amepoteza maisha, zile dawa zilizotumika na mgonjwa, daktari ataandika zimetumika na nani?
kwa hiyo unapokuta madaktari wanataka swala hilo lifanyike, huko sio kukuzuia, bali ni kukusaidia ili uweze kupita katika njia ambazo serikali au madaktari hawatawajibika katika hoja za CAG itakapotokea wamekuwa exempt kutoka kwenye mambo hayo.